Ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika miongoni mwa ile miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Ukiangalia mwezi wa Rajab katika miezi ya kamaria ya miandamo ya miezi ya Kiislamu ni mwezi wa saba katika miezi ya Kiislamu. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni mmoja katika miongoni mwa ile miezi minne mitukufu ambao huu ndio mwezi ambao uko peke yake. Na aliposema thalathatun sab'un, mitatu imefululiza kwa maana imefuatana, ni miezi ambayo wa kwanza ni mwezi wa Dhulqaada. Mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa 11 katika miezi ya Kiislamu. Baada ya huu mwezi wa Dhulqaada ambao ukiangalia ndio mwezi ambao tunaoishi nao kwa sasa hivi, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada ambao ni mwezi wa 11 katika miezi ya Kamaria. Baada ya huu mwezi wa 11 ambao ni mtukufu, unaofuata tena wa mbele ambao ni mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Huu nao ni mmoja katika miongoni mwa ile miezi minne mitukufu. Na baada ya mwezi wa Dhulhijja unapata mwezi wa Muharram, ambao mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Hii ndio miezi mitatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia thalathatun sab'un, mitatu ikifululiza, kwa maana imefuatana. Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya aya hii ya sura ya Tauba hii akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya hiyo miezi mitukufu nafsi zenu. Kwa maana tupo ndani ya miezi mitukufu, Allah anatupa onyo ndani ya hii miezi mitukufu tusijaribu kuja kuzidhulumu nafsi zetu. Abu Qatada radhiallahu anhu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa kauli zake alizozungumza anasema, inna dhulma fil ashhuril hurumi a'zam khati'atan wa wizra min adh-dhulmi fima siwahunna wa in kana dhulmu ala kulli halin 'azima. Inna dhulma, hakika ya dhulma, fil ashhuril hurumi, inayotendeka katika hii miezi mitukufu minne, a'zam khati'atan wa wizra, basi madhambi yake yanakuwa ni makubwa mno na makosa yake yanakuwa ni makubwa mno, min adh-dhulmi, kuliko dhulma inayotendeka fima siwahunna, katika miezi isiyokuwa hii mitukufu. Wa in kana dhulmu, japokuwa dhulma, ala kulli halin adhima, katika hali zote ni kubwa. Dhulma ukiifanya katika miezi mitukufu ni kubwa, dhulma utakayoifanya nje ya miezi mitukufu ni kubwa, lakini utakapofanya dhulma ndani ya hii miezi mitukufu, basi dhulma inakuwa na madhambi makubwa zaidi kuliko dhulma utakayokuwa ni mwenye kuitenda nje ya hii miezi mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia dhulma kwa kutuambia kwamba dhulma imegawanyika namna tatu. Na dhulma ya kwanza, la yaghfiruhu Allah, Allah haisamehe dhulma hiyo. Utakapotenda dhulma hiyo ya kwanza, basi fahamu kwamba hautoweza kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhulma ya pili, Mtume akasema yaghfiruhu Allah, Mwenyezi Mungu anaisamehe dhulma hiyo, lakini kwa sharti insha, atakapotaka. Kwa maana baina ya kusamehewa na kutokusamehewa ni 50 kwa 50, asilimia 50 kwa asilimia 50. Anaweza akakusamehe Allah au asimsamehe kutokana na hiyo dhulma ya pili. Na dhulma ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia la yatrukuhu Allah, Mwenyezi Mungu dhulma hiyo haiachi. Tukizungumzia dhulma ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe dhulma hiyo, Mtume akasema ashirku, kufanya shirki. Utakapofanya shirki, fahamu ya kwamba hiyo dhulma Allah subhanahu wa ta'ala hatoweza kuisamehe dhulma hiyo. Na shirki imegawanyika namna mbili, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe katika shirki hizi mbili ni shirki kubwa.
Kwa maana hii shirki kubwa ndiyo dhulma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haisamehi pale ambapo mtu atakapoweza kuifanya dhulma hiyo. Allah katika sura An-Nisa aya ya 48 anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa. Utakapoweza kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukatenda dhulma kubwa, fahamu ya kwamba hiyo dhulma Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anaweza akakusamehe kinyume na shirki kubwa kwa yule anayemtaka, kwamba anaweza akamsamehe yule ambaye atakayetenda dhambi kinyume na hii dhambi kubwa ya shirki kwa yule ambaye atakayemtaka. Akaendelea kusema mbele mwa aya hii, wa man yushrik billah, na yoyote atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad iftara ithman adhima, atakuwa amezusha madhambi makubwa. Atakapoweza kumshirikisha Allah kufanya shiriki kubwa, basi fahamu ya kwamba utakuwa umezusha madhambi yaliyokuwa ni makubwa. Katika aya nyingine Allah anasema, wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, na yoyote atakayemshirikisha Allah atakuwa amepotea upotevu wa mbali kabisa. Katika Suratul Bayyina aya ya 6 Allah anatia mkazo wa kusema, wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, na washirikina ndani ya moto wa Jahannam wataishi milele ndani ya moto huo. Hii ni kuonyesha kwamba mtu utakapokuwa umefanya shiriki kubwa hautoweza kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile utakuwa umezusha madhambi yaliyokuwa makubwa, vile vile utakuwa umepotea upotofu wa mbali, na vile vile itakupasa uishi motoni milele, hautoweza kutoka ndani ya moto. Hii ndiyo shiriki ya kwanza au hii ndiyo dhulma ya kwanza ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yaghfiru, haisamehi Mwenyezi Mungu dhulma hii. Na dhulma ya pili ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yaghfiruhu Allahu insha, anamsamehe Mwenyezi Mungu kutokana na dhulma hiyo mja atakapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema dhulmul ibadi ba'dhuhum dhulmul ibadi anfusahum fima bainahum wa baina rabbihim, ni dhulma ya waja kuzidhulumu nafsi zao kwa yale yaliyokuwa baina yao na baina ya Mola wao. Katika riwaya nyingine anasema Mtume, dhulmul abdi nafsahu fima bainahu wa baina rabbih, ni dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake kwa yale yaliyokuwa baina yake yeye mja na baina ya Mola wake. Mtume akabainisha kwa kusema min sawmi tarakahu, kutokana na funga ikawa mtu ameiacha funga. Ukiacha funga aliyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifaradhisha, basi utakuwa umeidhulumu nafsi yako kwa yale yaliyokuwa baina yako wewe na baina ya Mola wako. Au salati tarakaha, au mtu ikawa ameacha swala. Ukiacha swala utakuwa umetenda dhulma ya kuidhulumu nafsi yako kwa yale yaliyokuwa baina yako na baina ya Mola wako. Katika Sura Yunus aya ya 44 Allah anasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, hakika ya Mwenyezi Mungu la yadhlimu an-nasa shay'an, hawadhulumu watu kwa kitu chochote, walakinna an-nasa, lakini ya watu, lakini watu anfusahum, nafsi zao wenyewe, yadhlimun, wanadhulumu. Ukiacha swala, ukiacha kufunga, ukiacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha juu yako, fahamu ya kwamba utakuwa umeidhulumu nafsi yako mwenyewe. Allah hataweza kukudhulumu ikiwa utaacha haya, utakuwa ni mwenye kujidhulumu mwenyewe nafsi yako. Vile vile katika sura Fussilat Allah anasema man amila salihan falnafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid, yoyote atakayefanya mema basi anajifanyia yeye mwenyewe katika nafsi yake, Ukiswali swala tano, unaswali kwa ajili ya nafsi yako au swali kwa ajili ya mtu fulani. Na ukifanya mabaya vile vile juu yako maangamivu juu yako, fa alaiha, kwa maana utapata maangamivu juu yako. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah subhanahu wa ta'ala au Mola wako hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Allah hana sifa ya kumdhulumu mja, isipokuwa sisi wenyewe nafsi zetu tunazidhulumu. Hii ndiyo dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakusamehe, lakini kwa sharti atakapotaka kukusamehe, kwamba Allah ana hiari akusamehe au asikusamehe kutokana na dhambi hii au na dhulma hii utakayoifanya. Na dhulma nyingine ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yatrukuhu Allah, Mwenyezi Mungu dhulma hiyo haiachi. Ni dhulma gani? Akabainisha kusema dhulmu al-ibadi ba'dhuhum ba'dha hatta yulina li ba'dihim min ba'd, ni dhulma ya waja kudhulumiana baadhi yao kwa baadhi ya watu wengine mpaka walipane baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Hii ndiyo dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi mpaka ahakikishe mmelipana baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Ikiwa umemdhulumu mwenzio haki yake, basi fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dhulma hii haiachi mpaka muweze kulipana baadhi yenu kwa baadhi ya wengine mliokuwa mmedhulumiana. Tena Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi kudusi anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma, hakika mimi nimeiharamisha dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe. Allah anasema mimi mwenyewe nimeiharamisha dhulma, waja'altuhu, na nikaifanya hiyo dhulma muharraman bainakum, kuwa ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane nyinyi kwa nyinyi. Utakapokuwa umefanya dhulma ya namna hii, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataweza kuiacha dhulma hii mpaka ahakikishe uwe ni mwenye kumlipa mwenzio haki yake uliyokuwa umemdhulumu. Hizi ndio aina tatu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika hadithi yake. Kwa hiyo hizi dhulma katika kila hali ni kubwa. Ukifanya katika hii miezi mitukufu, dhulma hii ni kubwa. Ukifanya nje ya hii miezi mitukufu ni kubwa, lakini ukifanya ndani ya hii miezi mitukufu, basi madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko utakapokuwa ni mwenye kufanya nje ya hii miezi mitukufu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله تعالى عز وجل، فقد فاز المتقون.
Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine tena, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kufuata amri za Allah na wakajiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya hotuba ya kwanza tumezungumzia kuhusiana na miezi mitukufu. Tukasema miezi mitukufu ipo minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielezea katika Qur'an. Minha arba'atul hurum. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya hiyo miezi mitukufu msijaribu kudhulumu nafsi zenu. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha dhulma kwa namna tatu. Dhulma ya kwanza ni dhulma ambayo la yaghfiru Allah, Allah haisamehe dhulma hiyo, na tukaona kaifia yake. Na aina ya pili ya dhulma tukasema ni ile ambayo yaghfiru Allah, Mwenyezi Mungu anaisamehe, lakini insha atakapotaka Allah kumsamehe dhulma hiyo. Na ya tatu tukaiona kusema la yatrukuhu Allah, Mwenyezi Mungu haiachi dhulma hiyo. Utakapofanya dhulma kumdhulumu mwenzio, Allah haiachi dhulma hiyo mpaka ahakikishe umeitekeleza kwa huyo uliyekuwa umemdhulumu. Dhulma tukasema kama tulivyozungumza, na hii hutuba yetu ya pili tutaelezea afdalul a'mali fil ashhuril hurum, matendo yaliyokuwa matukufu ambayo mtu anatakiwa ayafanye ndani ya hii miezi mitukufu iliyokuwa nayo, ambao wa kwanza ni huu mwezi wa 11 Dhulqaada, wa pili unaofuata Dhulhijja, na watatu ni mwezi wa kwanza ambao ni Muharram. Sasa ni matendo gani ambayo tunatakiwa tujibidiishe kuyafanya ndani ya hii miezi mitukufu, ambayo tukiyafanya matendo hayo ni matendo yaliyokuwa ni bora sana kwetu sisi kuyafanya, ya kufanya katika matendo ndani ya miezi hii mitukufu iliyokuwa mbele yetu, na huu tunaoishi nao ni mengi, lakini miongoni mwa matendo ambayo tunatakiwa tujibidiishi, tujitahidi kuyafanya, ambayo matendo hayo ni bora, tukithirishe katika kufanya matendo mema, tukithirishe katika kuyafanya matendo mema. Matendo mema yako mengi, lakini miongoni mwa matendo mema kufunga siku ya Jumatatu ni katika miongoni mwa matendo yaliyokuwa bora kuyafanya ndani ya miezi hii mitukufu tulionayo, kufunga siku ya Jumatatu na vile vile kufunga siku ya Alhamisi. Tunatakiwa tujitahidi kufunga siku ya Alhamisi, na si hivyo, kuna masiku matatu ambayo yanayoitwa ayyamul bid yanapatikana ndani ya kila miezi ambayo ya kamaria, miezi ya Kiislamu. Kuna masiku yanaitwa ayyamul bid, ambayo hayo ayyamul bid ni masiku ya 13, kwa maana tarehe 13 ya kila mwezi wa Kiislamu, tarehe 14 na tarehe ya 15. Haya masiku matatu ni masiku yanayoitwa ayyamul bid. Tunatakiwa tujitahidi kuyafunga haya masiku matatu, na Jumatatu na Alhamisi. Na vile vile si hayo, tunatakiwa tujitahidi kukithirisha kusimama misimamo ya usiku ndani ya haya masiku matukufu. Si kana kwamba tunayoyasema hayapo katika miezi mingine, hapana, yapo, lakini ndani ya miezi mitukufu basi yanakuwa ni mabora zaidi, ni matukufu zaidi, na malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi mtu atakapofanya. Kithirishe kusimama misimamo ya usiku, walau uamke usiku uswali hata rakaa mbili basi, kama uwezo uswali hata rakaa mbili, lakini usiache kukithirisha kuswali swala za usiku ndani ya hii miezi mitukufu. Na vile vile tujitahidi katika kufanya ibada, kwa maana tufanye ibada za swala tano ndani ya nyakati zake. Tukifanya ibada ya swala tano ndani ya nyakati zake, tutakuwa tumefanya majambo makubwa sana na matendo yaliyokuwa matukufu sana ndani ya hii miezi mitukufu. Japo kufanya ibada katika nyakati zake ni bora katika miezi yote, lakini tukifanya ndani ya hii miezi mitukufu, maana yake ubora wake unazidia.
Ibn Abbas radhiallahu anhu alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu a'mali afdal, ni matendo gani yaliyokuwa bora zaidi ambayo mtu anatakiwa ashikamane nayo? Ibn Abbas baada ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali haya au swali hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia vitu vitatu, lakini mahali shahid pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, kuswali katika wakati wake ni miongoni mwa matendo makubwa ambayo mtu kuyafanya malipo yake sio ya mchezo. Na kufanya swala ndani ya wakati wake katika kila hali unapata malipo makubwa, lakini ukifanya ndani ya hii miezi mitukufu, maana umefanya tendo lililokuwa bora, alafu umefanya ndani ya miezi iliyokuwa bora, maana yake malipo yake unafahamu namna yalivyo. Kwa hiyo tujitahidini sana kuswali swala tano ndani ya nyakati zake zilizopangwa ili tupate haya malipo. Na si hayo tu, tujitahidi kuswali nawafil mbalimbali, swala za sunna mbalimbali, kablia, baadia, swala zile za kuingia msikitini, kuna tahiyat masjidi. Ukiingia msikitini kabla ya kukaa, jitahidi uwe unaswali tahiyat masjidi. Kuswali swala sunna za udhu, maana kushatia udhu katika wakati wowote, tahiyat masjidi wakati wowote, sunna ya udhu wakati wowote, utakaposwali, utakapotia udhu au utakapoingia msikitini, ni sunna kuswali rakaa mbili kwa ajili ya mambo haya. Ni katika miongoni vile vile mwa majambo yaliokuwa matukufu na sunna mbalimbali zilizosuniwa ambazo zinahusiana na swala. Kufanya mambo hayo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora sana ambayo tunatakiwa tujibidiishe kuyafanya ndani ya miezi hii mitukufu, hasa ndani ya miezi mitukufu. Na vile vile majambo mengine yaliyokuwa bora kuyafanya ndani ya hii miezi mitukufu ni kujiweka mbali na maasi, kujiweka mbali na maasi, kujiweka mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza usiyafanye, basi utakuwa umefanya jambo lililokuwa bora sana, hasa katika hii miezi mitukufu. Japo kujiweka mbali na maasi tunatakiwa tujiweke katika miezi yote, lakini ukijiweka mbali na maasi ndani ya hii miezi mitukufu, basi malipo yake yanakuwa ni mengi zaidi, kama unapata ubora zaidi wa hilo tendo utakaolifanya la kujiweka mbali na maasi. Vile vile ndani ya hii miezi mitukufu tunatakiwa tukithirishe katika kutoa sadaka. Japo kutoa sadaka ni jambo bora katika miezi yote, lakini ukitoa sadaka ndani ya hii miezi mitukufu ambayo uko nayo, basi malipo yake, ubora wake unakuwa ni mkubwa zaidi ya pale ambapo utakapoweza kutoa sadaka nje ya miezi hii mitukufu. Na vile vile tukithirishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila nyakati, popote utakapokuwa, jitahidi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisingizie umeshughulishwa na mambo, kwa sababu kumtaja Allah unatumia mdomo, hautumii mikono wala miguu. Kwa hiyo tujitahidi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hasa katika hii miezi mitukufu. Japo kumtaja Allah katika miezi mingine ni jambo bora, lakini ukifanya ndani ya miezi hii inakuwa ni bora zaidi. Na vile vile tujitahidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hii miezi mitukufu. Japo kumswalia Mtume miezi mingine ni bora, lakini hii ni bora zaidi kama tulivyosema au kama tunavyozidi kusema. Na jambo la mwisho, tujitahidi kuleta al-istighfar ndani ya hii miezi, kwa sababu bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajijua. Wewe mwenyewe ni hoja katika nafsi yako. Kuna mengi unayoyafanya na kuna mengi ambayo umeyafanya, unajijua wewe mwenyewe katika nafsi yako. Kwa hiyo kithirisha sana kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika hii miezi mitukufu, kwa sababu ukiyafanya haya matendo tuliyoyasema, huenda kuna moja litakalopatikana ambalo litakaloweza kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kuhurumiwa na Allah, kwa sababu tunaishi duniani, kikubwa tunachokitaka kutoka kwa Allah ni huruma yake. Ukipata huruma ya Allah ndio umepata pepo ya Allah, lakini kama hauna huruma ya Allah, maana yake kupata pepo ya Allah ni mtihani. Kwa hiyo kujitahidi kufanya matendo haya tuliyoyasema ndani ya hii miezi mitukufu tuliyokuwa nayo, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa takfiri na akatuondoshea yale ambayo tuliyokuwa nayo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nabiy rahma wa al-amana wa shafi'a al-umma wa ala alihi wa sahbihi fi kulli nima, khususan minhum khulafa'i ar-rashidin al-imam as-siddiq wa at-taqi amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib وعلى بقية العشرة المبشرة بالجنة وعلى سائر الصحابة رضوان الله تعالى أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.